MWIJAKU anaendelea bado kumlalamikia BARNABA kwa kuonyesha appreciation baada ya kupata support kutoka kwa DIAMOND Platnumz, kama tulivyozungumza jana katika update ambayo nilikuletea kuhusiana na issue ya BARNABA kumshukuru DIAMOND kwa support ambayo amempatia, hususan tokea album ya kwanza kabisa aliyoiachia ile ya Love Sounds Different. Lakini this time around tena kuna kazi nyingine zinakuja, lakini kuna collab nyingine ambayo DIAMOND amembless BARNABA ambayo inaitwa Salama, moja kati ya track ambazo imetoka siku ya leo na inafanya vizuri, imepokelewa vizuri sana kutokana na baadhi ya utunzi na maneno ambayo yamesikika humo ndani. Ni maneno fulani hivi ya vijembe, na kama unavyoelewa kwamba wabongo bwana kwenye vijembe ndo vitu vyao, basi ni moja kati ya track ambayo imependwa sana kutoka kwake BARNABA akiwa ameshirikisha DIAMOND Platnumz. Sasa kutokana na support ambayo DIAMOND ameamua kumpa BARNABA, BARNABA jana alitoa maneno mengi sana ya kumshukuru DIAMOND na akaweka wazi kwamba DIAMOND ndiyo role model wake, japokuwa BARNABA yeye alitangulia katika game na BARNABA ndiye mtu wa kwanza kabisa, ni moja kati ya watu wa mwanzoni kabisa kumsupport DIAMOND. Hata katika wimbo wake wa kwanza DIAMOND anaenda kumwambia BARNABA pia ana mchango mule ndani. Lakini kwa sasa hivi jinsi ambavyo DIAMOND alivyopiga hatua katika mafanikio ya mziki huu hapa wa Bongo Flava kimataifa, basi moja kwa moja BARNABA ameamua kuadmit na kuweka wazi kwamba japokuwa amemkuta kwenye game, yani japokuwa DIAMOND amemkuta BARNABA kwenye game, lakini BARNABA ameadmit kwamba DIAMOND ndiye role model wake. Umeona bwana, kwenye mambo ya marketing na vitu vingine kama hivyo. So hicho ni kitu ambacho kilimkwaza na kilimkera sana MWIJAKU, kama tunavyoelewa kwamba MWIJAKU bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimcrush sana DIAMOND kwa muda mrefu. So this time around bwana ni kwamba MWIJAKU akawekaga ule ujumbe jana, nikakuletea katika update iliyopita siku ya jana, lakini leo tena MWIJAKU hakuishia pale, hakuridhika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameongeza tena maneno mengine ambapo ameandika hivi, amemwandikia hivi BARNABA, maana BARNABA aliandika maneno mengi sana kum appreciate DIAMOND. MWIJAKU ameandika kwamba maneno mengi, kumbe umemshirikisha Mwambino, alafu nyimbo ya kawaida. Alafu akasema kwamba da, bwana BARNABA bwana, wewe ni mkubwa kuliko hata Mwambino. Utapokonywa nyota kama JAYMELODY. Unaona kabisa kwamba mwenzio sasa hivi anahangaika. Alafu akamalizia hapa chini. Yaani bwana MWIJAKU anadai kwamba BARNABA yeye ni mkubwa kwa DIAMOND na issue ya kumshirikisha DIAMOND atapokonywa nyota kama JAYMELODY, maana anamuona kabisa sasa hivi JAYMELODY anahangaika. Umeona bwana, hivyo ni vitu ambavyo MWIJAKU bwana amekuja kuvizungumza. Anadai kwamba JAYMELODY tokea afanye kazi na DIAMOND ile ya Mapozi amekuwa akihangaika, sasa hivi nyota yake imepokonywa. Haya, Miss Reni amekuja kuweka maoni yake hapa, amesema kwamba bwana MWIJAKU bwana anapiga kwenye mshono. Kwa sababu bwana MWIJAKU hili soko bwana limemkataa kabisa, akajaribu kwenye cherehani labda kidogo anaweza akapata kitu. Kwa mtu anasema bwana, mbona BARNABA siku nyingi sana hana nyota wala mwezi? Kuna mtu ameandika hivyo. Yeah, so comment zimekuwa nyingi sana. Wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.